Na hayo tuelekee kaunti ya Busia ambapo ni afueni kubwa kwa wafanyabiashara wa samaki mjini Busia baada ya serikali ya kaunti hiyo kuwajengea soko ambalo litawafaidi zaidi ya wafanyabiashara 1,000. Mradi huo umegharimu shilingi milioni 60 kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia. Robert Malala na mengi.
Soko hilo ambalo linatazamiwa kukamilika kwa kipindi cha mwezi mmoja ujao linatarajiwa kuhudumia wafanyabiashara kutoka hapa nchini pamoja na wale wa mataifa mengine ya Afrika ya Mashariki na ya Kati. Kulingana na afisa mkuu katika idara ya kilimo kaunti ya Busia Moses Weunda pamoja na mkurugenzi wa idara hiyo kitengo cha ufugaji wa samaki Timothy Odende, zaidi ya shilingi bilioni 2 zinatazamiwa kushuhudiwa katika biashara ambazo zitafanyika kwenye soko hilo kila mwaka.
Hii fish market is unique. It is the only market of its kind ambayo iko dedicated kwa mambo ya samaki peke yake na ambayo pia inasaidia katika biashara ya samaki within the country and also outside the country kwa neighboring countries all the way up to DRC Congo. Tuna turnover kubwa sana ya about 2 billion katika hii market per year, na hii market ina serve for now about 600 traders, na tunatarajia kwamba wakati tunaingia katika ile transshipment tutaweza kuserve up to even 1,000 traders or more.
We'll have a cold room ya kuweka samaki in case samaki haijaenda kwa soko. We'll have a mali ya kukula samaki, fish eatery points. Tutakuwa na store ya kuweka samaki kabla haijaenda wherever it is going, na tutakuwa na mahali ya kuhandle fresh fish pamoja na good sanitary facilities.
Hatua hiyo imepongezwa na wafanyabiashara katika soko hilo wakiongozwa na mwenyekiti Francis Sakech, naibu wake Seif Yusuf pamoja na Bi Angeline Amara ambao wamesema kuwa soko hilo litasaidia pakubwa kupunguza masaibu ambayo yamekuwa yakiwakabili.
Sisi ni asante ndio tunapiga leo kwa yale Mungu ametutendea. Ya kwanza, soko tumejengewa soko pale, hata nyinyi pia mmeona, na hiyo Mungu ndiye amefanya. Hii soko traders itakuwa 200, watu wa mkono 600. Yote watu 800 wanaweza kuwa ndani, na tuko zaidi ya watu 800.
Ni shukurani kwa kaunti yetu ya Busia na hususan gavana wetu kwa kazi nzuri ambayo wametufanyia ya kutujengea soko.
Biashara yetu ni ya samaki. Hapo awali tulikuwa tunafanya katika sehemu ambayo haikukuwa mzuri na afya, lakini kwa saa hii tumejengewa soko, tunajua ya kwamba tunaenda kufaidika hapa kubwa.
Aidha, usemi huo umeungwa mkono na mkewe gavana kaunti ya Busia Bi Judy Ojaamong ambaye amesema kuwa ni afueni kubwa kwa kina mama ambao wengi wao wanategemea biashara ya samaki.
Vile imetengenezwa, najua mazingira yamekuwa mzuri. Unajua kina mama ndio tunakuwa nguzo ya familia. Kwa hivyo hiyo soko najua itasaidia wamama wa Busia, wana biashara na watu wote wa Busia. Na pia naomba pia hii mradi isikuwe tu Busia County hapa Matayos peke yake, iweze kupelekwa hata sub county zingine, ili pia masoko zile ziko huko pia waweze kufaidika pia na hii mradi.
Hata hivyo, wafanyabiashara hao wamelalamikia hali ya uhaba wa samaki katika ziwa Victoria, huku wakitoa changamoto kwa serikali ya kaunti hiyo kuwekeza katika ufugaji wa kisasa wa samaki, yaani fish cages, ili kuongeza uzalishaji.
Tulikuwa tumetegemea samaki kutoka Uganda, lakini kwa ajili ya COVID sasa samaki hazikuji. Na ukiangalia mzuri Lake Victoria pia sasa samaki imerudi chini. So sasa hii tunategea samaki kutoka Lake Turkana. Ndio tunaitegea sasa hii. Na hizo samaki za kutoka Lake Turkana huwa tuna export, zingine tunaziuza hapa. Lake Victoria haitoi samaki sasa hii. Na ile samaki inatusaidia hapa ni samaki cages. Cages ndio zinatusaidia hapa. So naomba county government wapatie wananchi loan ili waongeze cages bahari. Kwa ajili ingekuwa sasa hakuna case hizo samaki za cages, ingekuwa sasa hatuna hata samaki ya kula.
Kuhusiana na malalamisho hayo, maafisa hao wamesema kuwa serikali ya kaunti ya Busia imeanzisha mikakati ya kuongeza kiwango cha uzalishaji wa samaki kote katika kaunti hiyo.
Tunafanya mikakati ili kuhakikisha kwamba most of the volumes, most of the tonnage that goes into this fish market is locally produced. Na ndio maana kuna mikakati kama fish cages ambayo director amewaeleza.
Mambo ya aquaculture, increased aquaculture productions, na tuna miradi hiyo ambayo tunasambaza katika kila kaunti. Over 50% iweze kutoka kwa production ya within the local production within the county.
As a county tumeinvest kwa fish production. Objective yetu ni ku increase production ya samaki ipatikane kwa wingi kwa kaunti ya Busia ili traders wapate kupata samaki. Samaki ambazo tunafuga kwa cages kweli bado hazitoshi, lakini we are still expanding the cage farming.
Kukamilika kwa soko hili kutakuwa afueni kubwa zaidi kwa wafanyabiashara wa soko katika mji huu wa Busia. Na kwa sasa wanatoa changamoto kwa serikali ya kaunti ya Busia kuwekeza zaidi katika mfumo mpya wa ukuzaji wa samaki, yani fish cages, katika ziwa Victoria ili kuongeza kiwango cha uzalishaji wa samaki katika kaunti hii. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran Robert Malala kwa taarifa hiyo kutoka kaunti hiyo ya Busia. Mtazamaji, baadhi ya